Umeshawahi kujiuliza kwa nini watu wenye emotional intelligence wanafanikiwa katika maeneo makubwa na mengi zaidi, lakini watu wenye IQ kwa maana ya intelligence quotient wanafanikiwa katika upande wa kielimu? Yangu majina naitwa Robert Amos Sweya, mwalimu na mkufunzi wa masuala ya familia, mahusiano, ndoa, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Leo tutakwenda kujifunza zaidi upande mzima wa maendeleo binafsi, na mada leo ni njia nne za kutumia emotional intelligence ili uweze kufanikiwa, hasa upande mzima wa kifedha, upande mzima wa kiimani na upande mzima katika ushawishi. Njia ya kwanza ni kuhakikisha unakuwa na self management. Self management ni maana ni uwezo wako wa kuweza control hisia zako. Control your feelings. Unapokuwa na uwezo wa control hisia za hasira, hii itakufanya kabisa kuweza kuvutia watu wengi kuwa karibu na wewe, hasa pale unapokuwa unafanya biashara yote. Kwa hiyo kuwa mtu mwenye self management, hii itakufanya kabisa wewe kuhakikisha unakwenda kufanikiwa katika sehemu nyingi zaidi, hasa upande wa kifedha, upande wa kiimani na upande mzima katika eneo la ushawishi. Njia ya pili ambayo unapaswa itumie ili kuhakikisha unakwenda kufanikiwa katika nyanja mbalimbali ni kuhakikisha unakuwa na self awareness. Self awareness ni namna ya kuweza kujifahamu uwezo wako na kuweza kujifahamu madhaifu yako. Kitendo cha kuweza kujifahamu uwezo wako na udhaifu wako, hii itakufanya kabisa wewe kuweza kufanikiwa, kwa sababu utaweza kujua eneo lipi upo vizuri, eneo lipi haupo vizuri. Kwa kitendo cha kuweza kujifahamu itakufanya kabisa wewe kuweza kufanikiwa kwa haraka zaidi. Eneo la tatu ni kuhakikisha unakuwa na social awareness. Kwa nini unapaswa uwe na social awareness? Social awareness hii ni namna ya kuweza kufahamu wenzako, kuweza kufahamu watu wengine. Kwa kitendo cha kuweza kufahamu watu wengine, basi itakufanya kabisa wewe kuweza kufanikiwa, kwa sababu kama wewe utakuwa na furaha na wenzako unaona kabisa hawana furaha, basi utaweza kujua ufanye nini ili na wao waweze kuwa na furaha kama wewe ulivyo. Na njia ya nne na mwisho, hakikisha unakuwa na relationship management. Relationship management hii ni uwezo wa kuweza kuwa na mahusiano mazuri na jamii. Kwa maana ni hapa ni kuhakikisha unajenga mahusiano, unaboresha mahusiano au unadumisha mahusiano na kuhakikisha unaepuka migogoro kwenye jamii ambayo inakuzunguka. Hii kitendo kitakufanya wewe kuweza kufanikiwa katika maeneo mengi zaidi ambayo wewe unahitaji, hasa upande wa kifedha, kiimani na katika eneo zima la ushawishi. Njia hizi nne zitakufanya wewe kuhakikisha unakwenda kufanikiwa. Kama nilivyosema, njia ya kwanza, hakikisha unakuwa na self management. Kwa maana hakikisha unakuwa na uwezo wa control hisia zako. Njia ya pili, hakikisha unakuwa na self awareness. Kwa maana hakikisha unakuwa una uwezo kujifahamu wapi uko vizuri na wapi haupo vizuri zaidi. Kwa maana ni namna kujifahamu uwezo wako na madhaifu yako. Njia ya tatu, hakikisha unakuwa na social awareness. Kwa maana hakikisha unakuwa unajua hisia za watu ambao wanakuzunguka. Jua hisia za watu wengine. Kitendo cha kuweza kujua hisia za watu wengine, hii itakufanya kabisa wewe kuweza kufanikiwa kwa haraka zaidi. Na njia ya nne na ya mwisho, hakikisha unakuwa na relation management. Hii ni uwezo wa kuwa na mahusiano mazuri na jamii inayokuzunguka au watu wanaokuzunguka. Kitendo hichi kitakufanya wewe kuweza kufanikiwa kwa haraka zaidi. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.